Mwana FA ni miongoni kati ya mashabiki wakubwa kabisa wa timu ya Manchester United. Nafahamu pia mashabiki wake wengi, lakini pia hata Watanzania hili tunafahamu na tulishuhudia kwenye mchezo wa juzi kati ya Man U na West Ham, tulimuona uwanjani pale akienda kushuhudia mchezo ule na walishinda Man U. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mwana FA ameposti picha yuko na kocha wa zamani wa Manchester Jose Mourinho. So of course ni hatua kubwa sana ambayo jamaa amepiga. Ramsey, unazungumziaje kwanza hili?
Kwa haraka haraka hii ni jambo zuri kwa sababu ukiangalia ni kocha ambaye huenda sisi wengine tukawa tu tunamuona kwenye matelevisheni kama hivyo, lakini Mwana FA kapata nafasi ya kuweza kukutana naye ana kwa ana. Na ukiangalia katika picha ile ina maana amekaa naye kabisa pembeni yake, wanapiga story, hatujui story gani, lakini ina maana wamepiga story, tunajua zile. Na ukiangalia pia kitu kingine, Jose Mourinho ni mtu ambaye huwa anapenda utani, na kama tunavyomjua Mwana FA ni mtu muda mwingine ni mtu wa utani, anapenda mambo ya masihala nini. Kwa huenda Jose Mourinho alikuwa na wakati mzuri sana alivyokuwa na rapa kutoka Bongo Mwana FA.
Au sio?
Yeah.
Unajua ni tuseme ndo msanii wa kwanza kuketi pembeni na kocha huyu.
Ndio.
Ni kocha ambaye ana historia kubwa katika soka, lakini pia ni kocha ambaye ni maarufu pia duniani.
Kabisa.
Naomba niwasomee ambacho rapa huyu Mwana FA amekiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Yeah, wape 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 wape.
Amesema, mara pa chuma hiki hapa, nikifute kazi tena. No man natania. Nilifurahi kukutana na Jose Mourinho leo. Yale maneno mabaya yote nikayaficha. Nikamshukuru kwa nyakati nzuri alipokuwa kwetu na kumtakia bahati njema popote anapokwenda. Na kuwa mimi ni shabiki wake mkubwa hasa anapoanza kuchonga. I feel good kukutana na this great man. So hiki ndicho ambacho Mwana FA alikiandika kwenye ukurasa wake, kushare na watu furaha yake kukutana na kocha huyu wa zamani wa Manchester, Jose Mourinho.
Mourinho. Ukiachana tu na Mwana FA, pia tunamwona mtu mwingine ambaye ni shabiki mkubwa kindakindaki kabisa wa klabu ya Manchester United ambaye ni Salama Jabir, mwanadada yule ambaye pia yeye mara nyingi tumeona either Twitter ama Instagram amekuwa ni mtu ambaye kwenye ukurasa wa rasmi wa Manchester United amekuwa akicomment akifanya nini, na zile comment zake zimekuwa zikiwa zinawekwa ile alama ya kama zimelaikiwa yani, umeona, na ile page.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni unaona kiasi gani hawa watu wamekuwa ni watu ambao wa karibu sana, yani tuseme kama wanafahamika kwa sababu mpaka ile page yenyewe like picha, like comment yako ni kitu kikubwa ujue. Unaandika pale comment wow wow fantastic, afu inakuja inapata alama like na kwa kitu kizuri.
Yeah, so kitu kidogo. Yeah. Okay, labda niwagusie kidogo, niwatanie kidogo hapa, niwagusie, niwape ubuyu. Leo nilikuwa katika kongamano la waigizaji na mwanasheria mmoja anaitwa Albert, unamfahamu?
Ya Mwenge pale. Ya.
Albert Msando, kitu kama hicho, ambaye nadhani alisimamia kesi ya FA na AY kuhusu issue yao ya nyimbo yao ile kupigwa kwenye kampuni fulani hivi.
Nafahamu. Kuna fulani vya mawasiliano.
So yeah, jamaa walishinda ile kesi wakapewa hela nyingi sana. So wanasema kwamba B, kitu kama B fulani hivi.
Ya M kama 200 hivi au share huko. B eh?
B, umeona kitu kama milioni, bilioni na umeona.
Okay.
So wanasema wanaamua kutumia sasa kile ambacho pengine umekipata katika kesi ile.
Ya.
Unajua kwenda sehemu kama hii, kwenda sehemu kama hizo, kumiti na watu wakubwa kama hawa sio kitu kidogo, inahitaji fedha. Umeona, na nadhani watu wengi wanatamani pia. By the way, mimi namu siku moja pia nikapiga picha na kocha wa zamani wa Arsenal, Arsene Wenger.
Arsene Wenger.
Na nitafurahi sana siku moja. Wewe kwako Ramsey, unatamani labda kupiga picha na kocha gani?
Ya, mimi kwa kweli Alex Ferguson. Huyu mzee namuelewa sana yani. Sababu ukiangalia mimi mwenyewe ni shabiki kindakindaki wa Man U.
Yeah.
Kwa hiyo kama nikipata picha naye itakuwa jambo zuri na jambo la faraja pia, kwa sababu itakuwa moja kati ya historia kubwa katika life yangu.
Au sio? Okay, safi. Kwako mwanafamilia wa SNS, katika hili ambalo pengine tumeshare na nyinyi muda huu, una maoni gani? Achia maoni yako tuweze kuona mtazamo wako ni nini. Tuambie wewe pengine unatamani siku moja kupiga picha na labda mchezaji gani wa kimataifa au kocha gani wa kimataifa. Achia comment yako hapo, lakini pia kikubwa ni kusubscribe hapa hapa SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Edi.
Baki na sisi.